E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Simba imeondolewa katika mashindano ya CRDB Federation Cup. Ni baada ya siku chache tu kuondolewa katika mashindano makubwa barani Afrika ya CAF Champions League dhidi ya Ahly kule Misri. Hivyo na hii leo kaondolewa katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup, zamani kwa sasa ikiitwa CRDB Federation Cup kule Kigoma katika dimba la Lake Tanganyika. Baada ya kuondolewa kwa Simba katika mashindano hayo, mashabiki wengi wamekuja juu na kusema viongozi wanahitaji kujiuzuru, kwa maana viongozi wamekuwa chanzo cha Simba kupata matatizo, lakini pia kupoteza michezo, lakini pia kufanya vibaya katika mashindano yote. Simba wamebaki na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, hivyo wanahitaji kukisuka zaidi kikosi hicho kuhakikisha kinawapa furaha mashabiki wao ambao wamekata tamaa kwa sasa, kwani Simba inapoelekea imekuwa timu mbovu, imekuwa timu ambayo haina mashiko, imekuwa timu ambayo hata ikicheza na timu ndogo basi zile timu ndogo haziogopi tena kama ilivyokuwa zamani. Kwa saizi kila timu inahitaji kucheza na Simba Sports Club kwa ajili ya kupata umaarufu, hivyo Simba imekuwa ni timu ambayo haipo vizuri kwa sasa hivi, kupelekea mashabiki wengi kukata tamaa na klabu yao. Mzee wa Jambia Wilson Oruma anakuambia sometimes sababu ya timu kufanya vibaya inaenda mbali zaidi ya wachezaji na Abdaki Benchiki, kwa maana wachezaji huwezi ukawalaumu, pengine kuna shida nyuma ya pazia, lakini pia na kocha huwezi ukamlaumu kwa sababu Abdaki Benchiki ni kocha wa viwango, ni kocha mkubwa, ametoka USM Alger, ni kocha ambaye ametoa taji la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Hivyo Simba wamemleta katika jezi nyeupe na nyekundu. Isivyo bahati anapoteza tena katika kombe la CRDB Federation Cup. Lakini Wilson Oruma anaendelea kukwambia kwamba kuna ujinga ujinga sana siku hizi, mjue kwamba Simba kuna ujinga ujinga mwingi unafanyika pale, hivyo Simba kufanya vibaya huenda kuna kitu kizito nyuma ya pazia. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Simba katolewa tayari, kwa saizi amebaki na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC pekee. Simba anaenda kutoa ubingwa huu wa Ligi Kuu au nini kitatokea? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea.